Tupo dukani kwa Mukitu.
Sema grocery.
Tulikuwa dukani kwa Mukitu na kunywa vinywaji. Sasa tukawa tumepishana kauli. Sasa katika kupishana kauli, yeye Seba akasema anakuja kunishtaki kwa mzee wangu, baba yangu yani. Sasa mimi nikaa nimekuja nyumbani huko nikamkuta. Sasa katika kumkuta nikamwambia Seba, kwa nini imekuwa hivyo kaka yangu? Kwa nini tunabishana hivyo? Yaishe. Akatoka nyumbani kwa kaenda uwanjani pale. Akavunja kahawa. Akanipigia, amenipigia kichwa hapa. Sasa tumepigia kichwa, nikaa nimeachana kuna rafiki yangu anaitwa Lakista. Akanipita na pikipiki akawa ametuokoa. Mimi nikaa nimeachana naye. Sasa tukaachana naye akanifuata bado na ile fimbo atakunipiga nyingine. Akanipiga nikazuia. Akanipiga nazuia, kuna mtoto mmoja hapa anapita na shami. Nikachukua ile shami mimi katika kujami ndio kakuta sijui nimemjeruhi wapi, ndio imetokea hivyo ilivyo. Sijui hata sijui imekuwaje yani. Sasa mimi sijui nilichukua sijui nimemjeruhi wapi yani. Ila mimi kwa sina nia naye mbaya. Ndio.
Unajua kwamba sasa hivi umemjeruhi kwa kiasi gani?
Hapana, sijui.
Haujui kinachoendelea.
Najua nimemjeruhi lakini sijui nimemjeruhi kiasi gani. Ndio.
Unajua sasa hivi yuko wapi?
Hapana, sijui.
Aliyetoa hela ya kinywaji ni nani?
Alitoa kinywaji, ila kinywaji sio yeye. Kuna yani simjui jina lakini kaka mmoja hivi alitoa hela kinywaji. Ila sio yeye ametoa hela kinywaji. Wala sio mimi nimetoa hela kinywaji. Ndio. Kusema ukweli yani pombe sina kawaida ya kunywa pombe yani. Ila imetokea tu imenikuta mimi nakunywa pombe.
Umeanza lini kunywa pombe?
Pombe nimeanza kunywa tarehe 26 Disemba mwaka uliopita.
Mwaka uliopita.
Yeah. Ndio. Mimi mwenyewe sasa sijui nimejikuta na kunywa pombe. Yaani imetokea tu. Ndio. Lakini mimi sio mimi. Ndio. Ndio, sio mimi. Sasa kwa vitu ninavyovifanya mimi kwa sipo hivi. Ndio. Lakini mimi sio yani sijui hata naendeleaje, sijui hata nimemjeruhi vipi, lakini sio mimi.
Sio wewe. Yule si unamuita kama kaka?
Kakaangu na najua na babangu mwenyewe
Alikuwa majuzi jana tunakunywa naye pombe.
Anajua na babangu vizuri, ni kakaangu na tunaishi naye vizuri. Ndio ngopo sina ugomvi naye wowote ule. Ndio. Ndio.
Na huyu jamani mara ngapi unagombana naye?
Ndio mara ya kwanza imetokea leo, si kugombana zaidi ya leo. Ndio.
Na ni nani kwako, ni ndugu yako au?
Rafiki, yani ni rafiki wa babangu, sema na yeye kipindi yeye yupo kijana, mimi niko naenda shule namuona, tunasalimiana hivyo vizuri bila shida. Ndio.
Sasa umetoka wapi kwenda kunywa pombe naye?
Yeye ndo kaka, ndo maana mimi nakwambia yani imetokea tu, lakini mimi sijui hata nimekuwaje. Lakini sio sisi.
Umeona sasa unajuta.
Ndio najuta.
Naambia nini vijana?
Yaani mimi nachoshauri yani usijiingize kwenye mambo ya pombe wala vitu vyovyote vile ambavyo sio vizuri kama pombe, kutumia na vitu vingine ambavyo sio vizuri. Nashukuru. Yaani
Sasa huko unafanya nini
ndani huku wameniweka huku ili wasije wakanizuru huko nje, sababu najua nimefanya makosa mimi. Ndio. Ila bila yani, ila sio mimi nimefanya makosa. Kuna vitu vinaendelea ambavyo mimi sijui, ila sio mimi. Nashukuru.
Pengine unavuta bangi.
Bangi situmii. Hata pombe yenyewe nimejikuta tu nakunywa, lakini nahisi sio, yani sio mimi, sio kwamba nahisi, sio mimi.
Kwa majina anaitwa Deogratias Pitalimu, mwenyekiti wa kijiji cha Kanje. Tukio lenyewe linasikitisha sana, lakini ni vizuri kama una ugomvi ni bora ufikishe ugomvi kwenye vyombo vya sheria, usichukue sheria mkononi.